Baadhi ya viongozi wa Azimio wakiongozwa na kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa na Jeremiah Kioni wameikosoa serikali wakisema imeongeza ushuru na kufanya uchumi wa nchi kuwa mgumu kwa Wakenya. Wakizungumza katika eneo la Kenol, kaunti ya Murang'a, katika tamasha la muziki, viongozi hao wamesema inasikitisha kuona upinzani ukidhibitiwa na Rais Ruto, wakitaja kwamba hakuna usimamizi unaofanywa kwa serikali ya Kenya Kwanza. Kwa upande wake, kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka amesema kuwa anawasilia ama atakuwa mwaminifu kwa matakwa ya Wakenya na kuongeza kuwa ataenda mahakamani kupinga hatua ya serikali kutaka Adani achukue JKIA.
Na tunasikia Bwana Zakayo eti unataka kurudisha Finance Bill 2024. Tunasema shetani afanye nini? Mwenye njaa hamjui, mwenye shibe hamjui mwenye njaa bwana. Leo tunasema tukiwa Murang'a, wale mmepanda juu na Zakayo, mnakula peremende ile ya Adani ya airport, ile ya Adani Ketraco, ile ya Adani ya SHA na SHIF, na watu wa Murang'a hata kupata matibabu ni shida. Tunawaambia aliye juu mgoje wapi? Aliye juu mgoje wapi?
Hewa ya mapinduzi inavuma, vijana Gen Z wakaanzisha 2024, na tumesema mkirudisha hiyo finance bill kwa njia zozote zile, Wakenya watatoka tena. Tuseme la. Wangapi watajitokeza tena? Tuseme la. Alafu mfumo wa watu kufanya one term umefika. President wa Marekani Biden, one term ya miaka 4, amerudi kwa mamlaka Trump. President wa Botswana hata Masisi akasalimu amri, amefanya one term, ametangaza kwamba yeye chama cha rafiki yangu anaitwa Duma Boko kimesweep kila kitu, one term. Liberia vile vile. Kwa hivyo msiogope, msiogope ati mwambiwe Zakayo anaweza kuiba kura, haitawezekana. Sisi sio wale wengine wamezoea kuibiwa kura. Tumepindua maneno. This is a revolution, and when it's a revolution you cannot steal.